Yalikuwa baada ya yule mzee kuniambia wewe unataka uwe mganga wa kienyeji, sikuamini. Lakini ninapozidi kuishi nilianza kujiamini kwamba kweli naweza kuja kuwa mganga wa kienyeji kwa maana ya moja. Hata kulala kwangu nilikuwa nalala kwa ndoto. Lakini pia mtu anaweza akanipigia hata simu akiniambia fulani, nataka tuonane. Nilianza kujua yule mtu anataka kuja kuniambia nini mimi. Nilianza kulala ndoto, kesho asubuhi najua kuna mtu anakuja. Maana yake nilikuwa nikilala asubuhi najua fulani anakuja. Na anapokuja anakuja kuniambia hiki na hiki. Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa. Baada ya kuishi pale kwenye yale mazingira ndio nilianza kujiamini kuwa kumbe nitakuja kuwa mganga wa kienyeji.
Ukaamini sasa hapo rasmi kwamba unatakiwa na wewe uje kuwa kama wale waliokuwa ukienda kwao.
Yeah. Ndio. Ndio.
Maisha yako yakawa yamebadilika pale.
Maisha yalibadilika sana sana. Kwa sababu ya unajua taarifa ambayo niliichukua kwa mzee ya kwamba wewe sasa unatakiwa uwe mganga wa kienyeji. Kutoka pale nilivyotoka kwa mzee sikuweza tena kurudi kwa wakati ule. Ile nilienda kukaa nyumbani kwa muda mrefu nikiwa nafikiria inakuwaje mimi nianze kuwa mganga wa kienyeji. Lakini sasa baada ya pale nilianza pia kuanza kuota ndoto za kutisha sana, najikuta niko nimekufa mimi, najikuta mara naona mtoto amekufa, mara nakuta niko na maiti, mara naamka asubuhi najikuta niko sebreni. Kuna siku nyingine ambayo nilikuwa nimelala nikajikuta asubuhi niko juu ya mti. Niko juu ya mti tu nimelala. Sasa nikaa najiuliza saa 12 asubuhi naamka, kwani nimekuja saa ngapi huku? Lakini nikaa najaribu kuwaza, nikaanza kufikiria nirudi kwa yule mzee aliyoniambia kile kitu ambacho nikatimize. Lakini wakati huo tayari mambo yalizidi kuwa magumu, kwa sababu tayari mambo yangu nilikuwa ni mtu ambaye ninaanza kufikiri sana. Umeshaambiwa utakuwa mganga, manake nilianza kuanza kupata kufikiri kwamba vipi, kwani hapa mbona imekuwa hivi? Lakini nilianza kuona mambo mengi sana, kwa maana ya kwamba kupitia zile ndoto, manake nilianza kupata sasa, hata mimi nikaanza kuhisi kwamba kweli mimi nimeanza kuhisi kwamba nimeanza kuwa mganga wa kienyeji, kwa sababu ilifika kipindi ambayo mimi nikipigiwa hata simu na mtu na uwezo wa kuelewa nini anataka kuja kuniambia.
Kabla hajakwambia kitu chochote.
Yani kabla hajaja kuniambia lazima. Lakini sio hivyo tu. Nilikuwa hata nikiingia kwangu tatizo lazima nilijue. Kwa sababu hata pia njiani nikiwa natembea, kuna kipindi ambayo, kuna siku moja nilikuwa sitaisahau, nilikuwa saluni, nilikuwa nanyoa. Sasa wakati nanyoa nilianza kuona picha ya nyoka mbele yangu kubwa. Baadaye nikaja nikamaliza kunyoa, lakini wakati natembea ile njia ilikuwa usiku kama saa 5. Lakini sikuwa na tochi. Nimetembea barabarani kabisa lami, nimepiga hatua kadhaa. Nikajikuta baadaye nakutana na picha inanionyesha pale mbele kuna nyoka. Usiku ni giza na mvua ilikuwa inanyesha. Ni nani? Nikasema sasa sina tochi ndaonaje? Lakini nimepiga hatua mbili. Roho ile ikakataa kabisa kupiga hatua. Nimeenda kidogo nikaikanyage. Nikarudi nyuma, nikasimama. Nikahisi kama kuna gari ilikuwa inaonekana kwa nyuma inakuja yenye taa. Nikasema ile gari ngoja nisubiri ije nimulikie hii barabara kuna nini? Aisee, inakuja kutokea pale mbele kuangalia hivi. Nikutana na bonge la joka limejaa barabarani, kwa maana kwamba nini, ningeinua tu mguu ningekanyaga chini nishaisha.
Kulikuwa na mauwezo kumbe. Yaani kama ungekuwa ni mganga ungekuwa moja kati ya waganga wakali sana.
Manake ningelikuwa ni mtu ambaye mtu anitishi. Yaani mtu anitishi. Manake bado niliendelea kuwa ni mtu ambaye anatisha, kwa sababu sio hivyo tu, katika yale maisha yangu nilivyokataa, nilivyoanza kuishi kwa yule mzee kushindwa kwenda, lakini nilizidi kupata mawezo makubwa, kwa sababu nilifikia kipindi ambacho mimi nimeishi kwa ajali, kwa njia ya kula, kwa njia ya ajali.
Zaidi ya miezi tuseme kama mwaka mzima ya ajali.
Kula kwa njia ya ajali. Sijakuelewa hapo unamaanisha.
Yaani ni kwamba mimi nilikuwa nikihitaji kuishi labda kwa mfano nyama, mimi nilikuwa yani ni mtu ambaye nilikuwa natamani sana kula vitu vyenye damu sana, kwa maana ya kwamba nikiona damu ndo safi, safi kwenye maisha yangu. Yaani ndio nilianza kuishi kwa yale maisha. Lakini kwa nini nikazungumzia kuishi kwa njia ya ajali? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kusababisha ajali.
Wewe huyo.
Ya, nina uwezo wa kusababisha ajali kwa maana mara zingine hata nyumbani walishangaa kwa mama yangu, kwa sababu mara zingine nilikuwa nikihitaji nyama, mimi nilikuwa naenda kutafuta kipande cha nyama hata kama kibichi, ni kila kile, ilikuwa ni sababu mimi kusababisha ajali. Maanake wanaweza kagongwa ng'ombe watano, alafu ndo nikala nyama za kutosha. Maanake ndo nilianza kuishi kwa ile staili, nikaanza kuishi kwenye ile staili, maanake nikawa naishi kwa njia ya nikihitaji kitu fulani nagusa. Maanake nilipoanzia ni hapa, nilianza kuanza kula nyama kwanza mbichi.
Nyama mbichi.
Ya. Maanake ukitaka kuamini, maanake leo tumekuchinjia mbuzi. Sasa nilikuwa natamani tutakukatia, nitakata kile kipande cha ini la mbuzi ili wewe uweze kuona jinsi gani ambavyo uwezo wangu ambavyo mpaka kwa sasa mimi nilikuwa naishi kwa haya maisha.
Yaani ule hii ni kipande cha ini kibichi.
Sio kipande, maanake inabidi kifaa zaidi nipate hata kilo 2 au ya bichi.
Kilo 2 ya mbichi.
Lakini sio hivyo, nilikuwa nina uwezo pia wa kunywa damu hata zaidi ya lita 5.
Serious, unaweza kutafuna, unaweza kula nyama mbichi.
Ya, nina uwezo mkubwa kwa sababu mimi nilikuwa naishi kwa hiyo staili.
Unaweza ukanionyesha nikaona.
Ya, unaweza.
Na hao watu wakaona pale unapokula hizo nyama.
Wakitamani kuona nitawapa, wataona, sio basi usipate shida, kwa sababu ngoja wamalize kuchuna mbuzi na utamuona nina jinsi gani ambavyo ninaweza kuila mbuzi au nyama ya mbuzi ilivyokuwa nzima kama ilivyo mbuzi, ubongo wa mbuzi nachukua ule nakula, yani ndio maisha yangu, manake ninataka damu damu.
Mimi nataka uone. Hauhisi kichefuchefu?
Hapana, na nilikuwa nikila sasa ndio napata uwezo, si ndio, wa kuweza kukitabiri kile kitu kwenye kichwa yangu, manake hata kama kuna kitu kibaya mbele yangu ninaweza kujua zaidi. Maana yake nilianza yeah.
Sawa, sasa hilo tukio mimi na ndugu zangu pale, rafiki zangu pale tunasubiri kwa hamu hilo tukio na tutalishuti hapa, tutaona live Bwana Kuyaa, John Kuyaa akiwa anakula nyama mbichi mbele ya kamera hapa tuone.
Yeah. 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 Yaani labda nisemee kwamba kwa nini nilifikia mpaka nikaanza kula nyama mbichi, kwa sababu nilikuwa na connection. Ya, kuna connection ambayo nilikuwa nayo ambayo ilikuwa inanifanya mimi nikawa najisikia kugusa damu kila wakati. Maanake nilikoanza nilianza kwenye kula nyama mbichi, lakini bado pia hata kama nilikuwa nikigombana na mtu, kama yule mtu nikianza kupigana naye, kama damu haijatoka, maanake nilikuwa siriziki. Maanake lazima nikimpiga damu ile ikitoka, nikiona damu hata ya kwake imetoka, maanake nilikuwa na uhitaji sana, lazima nikaigusa ile damu yake. Nikiinusa ndio napata mwemko sasa. Maanake pale wanakwambia vijana mzuka, mzuka ukapanda, yani naweza yani nasikia raha ile, yani kwanza nguvu zinaongezeka, cha kwanza mwili unaongezeka joto, alafu nakuwa nasikia raha.
Damu ni zilikuwa tu ni za ng'ombe na mbuzi ama hata watu.
Ya, imefika mahali sasa manake nilikuwa nikaanza kuhitaji mpaka damu za watu.
Kweli.
Ya, kwa sababu ilifika mahali nilianza kuishi, ndio maana nikazungumzia mwanzo nikasema nilianza kuishi kwa njia ya ajali. Maana yake nilikuwa ni lazima nisababishe ajali. Kwa mfano sasa, mwanzo nilikuwa nasababisha ajali za mbuzi, ng'ombe zikagongwa, mimi nikawa nakula nyama. Lakini baadaye nikaanza tena kutembea na ajali za gari sasa. Maana gari nina uwezo, nilikuwa nina uwezo nikilala asubuhi, nikiamka, nikihitaji labda fedha, ndio mimi nina uwezo wa kuitazama gari. Nikiangalia hii gari moyoni mwangu ninasema ninahitaji hii gari ianguke. Yaani nikiwaza tu moyoni
Njia zako zilikuwa unawaza tu.
Ya, nilikuwa nawaza tu.
Sasa kumbe ulikuwa ni binadamu wa ajabu sana. Haukuwa kiumbe sasa cha kawaida sasa.
Ya, nilifikia nafasi ambayo sio sahihi.
Ulikuwa nusu jini, nusu mtu.
Ya, manake kama mtu ana uwezo wa kutazama kitu na kile kitu kikageuka. Ngoja nishushe na energy hapa Azam niweze kupata vitu vitamu.
Ya, moja kati ya bidhaa safi sana hizo.
Ni energy. Energy kwa kweli Azam mimi nawakubali.
Ya, wako vizuri.
Yaani imekuja Umasaini na mimi nawakubali sana sana.
Yeah. Lakini hii ya pili iwe ya mwisho kwa sababu tunaruhusiwa kunywa pili tu kwa siku. Usije ukazidisha bwana Kuyaa. Ni mbili tu kwa siku. Kwa hiyo ya pili tunapiga hapa. Itakiwa iwe mwisho kwa leo. Kesho tena tutapiga zingine za kutosha.
Asante.
Tutapiga zingine na mbuzi pale anachunwa. Tena nimekaribishwa na mbuzi hapo Umasaini.
Ya.
Umasaini raha sana, lakini kitu ambacho nimeshindwa ni kula damu na maziwa mabichi. Maziwa labda yapikwe, ila damu hata ikipikwa siwezi kula kabisa. Na hii siwezi kula kabisa.
Ya, basi ya, labda ninaweza nikaendelea kwa hapa ambapo vile ninavyotazama ni mazingira ambayo nilifikia yalikuwa ni mabaya sana, kwa sababu nilikuwa nina uwezo wa kukutazama au nina uwezo wa kuitazama gari, kwa sababu nakumbuka ajali ambayo nilisababisha kwa watu ambao kama wanaishi Mafinga, Ifunda, kutokea mwanzo pale Ifunda kushuka hapa chini, njia panda ile kama unaenda kunaitwa Wasa vijijini kwa hapa nyuma. Siku hiyo nilikuwa nimekaa ndani, nikiwa nimekaa ndani mara nyingi sana. Kwanza tatizo langu lilikuwa hivi, nilikilala kichwa kikianza kikiuma sana, maana yake kuna ajali, itabidi nitamke kwamba kuna ajali au kuna mtu anakufa. Nikitamka vile, maana yake lazima ifanyaje?
Itokee.
Itokee. Sasa maana yake baada ya kujikuta sasa maisha yangu nimeanza kuishi kwenye maisha ya vipi haya maisha, mbona siyaelewi? Maana yake mimi nikitaka nyama nafanya vile, lakini baadaye ikahama kwenye nyama sasa nikaanza kukuta nikiangalia gari hivi, gari inachepuka njia, inaanguka.
Gari yoyote ukiangalia ama ilikuwa mpaka unuie kwamba hii gari nataka ipinduke.
Yaani maana yake ilivyo iko hivi, maana yake mimi nikitazama gari hivi, mimi hivi, maana yake ni lazima ianguke, sio mpaka niitamkie, ila nikiitazama hivi, maana yake nikiitazama kuna kitu inaniambia sasa, inabidi ni moyoni mwangu niwaze.
Kwa ulikuwa kama una kitu ndani yako.
Ya, maana yake nikaa nikiwaza tu kwamba
Ni jini sasa hilo ama?
ya, maana yake nilikuwa naishi kwa mfumo, kwa sababu huo mfumo, labda ngoja utanielewa vizuri. Baada ya kuta nikiitazama gari inaanguka. Gari ya kwanza ninakumbuka ilikuwa imebeba unga wa sembe, si ndio? Siku ya pili maana yake ilikuwa ni sembe, nahisi ni Azam. Ya, nakumbuka. Ilikuwa imebeba unga Azam, tena ngano nakumbuka. Kwa sababu nilipata viroba viwili. Ndio maana nikasema nilikuwa naishi kwa njia ya ajali. Mimi maana yake nilikuwa nikikosa hela, mimi nawaza tu nifanye nini leo. Inabidi nitamke ili gari ianguke, nikafanye kazi pale, nichukue fedha, basi. Lakini baadaye nilianza kuishi kwa ile staili, kwa ile staili, kwa ile staili, lakini bado pia ikaanza kufanya kitu juu ya maisha yangu. Kuna vitu ambavyo, kuna kitu kikubwa kilikuja kuingia zaidi. Nilijikuta baadaye hata mwanamke kwangu mimi, si ndio, akiwa anakuja, kwa mfano sasa yuko mtu ambaye ana matatizo kwenye mwili wake, hasa kwa mfano mtu ambaye alikuwa ameathirika, si ndio, mtu ambaye ana mazingira ambayo tofauti kwangu, labda kuna kitu anataka aje akifanye kwangu, alikuwa hawezi kusema na mimi, hawezi kuongea na mimi. Manake mpaka ufike kwangu uwe na uhakika mwili wako uko sawa. Manake nilianza kuishi kwa yale maisha, kwa yale maisha. Baadaye mabinti wananikimbia. Nimeishi miaka, niliishi kama zaidi ya miezi 6 au nilikuwa naishi tu, hakuna cha mchumba wala mwanamke wa kushia naye kimapenzi, kwa sababu tayari mimi nipo tu nusu. Manake huku mtu huku Maanake maisha yangu mimi ni ukatili. Unaelewa? Maisha yangu ukatili, maanake damu, mimi nikila damu tu mwili wangu uko sawa. Lakini nikiishi nikiwa nyumbani nilikuwa naishi mtu ambaye nilikuwa sielewi nafanya nini, kwa sababu mtu ambaye nikilala usimchana naota ndoto mbaya, naota hiki, lakini nikiamka kichwa kikianza kuuma, lazima inatakiwa nitamke ili kichwa kipone. Maana ni lazima nitamke kwamba kuna nyama nitakula mahali, kuna ng'ombe zitagongwa. Nikitamka hivyo kichwa kinapona. Wakati huo unasikia mtu bwana, kwa bwana twende bwana, kuna nyama, kuna ng'ombe zaidi ya 4 kule zimegongwa na gari. Yaani maana yake sio labda mtaa wetu, yaani hata mtaa mbali, lakini natakiwa nitimize kile ambacho nimekiona kwenye kichwa yangu. Kwa hiyo nilianza kuishi kwa yale maisha, ndio nikaanza kuishi kwa njia ya ajali, nasababisha ajali za magari. Magari manake hata yani, kuna siku moja nilikuwa niko barabarani nikatembea, inakumbuka ilikuwa ni Takwa zile zinazotoka Kongo na Noa. Nimeteremka, mimi nimekaa tu pale nyumbani, nikamwambia mtu mmoja, ngoja mimi niende ndani, kwa sababu nilikuwa nateseka, kichwa kinaniuma. Kumbe kuna ajali. Nilichokifanya nilitamka, nikamwambia bwana, kuna ajali itatokea hapa, ila ngoja mimi niende ndani, sitaki kushuhudia nini hiyo ajali. Maanake nilifika kipindi sasa nilianza kuwa muoga. Unajua kuna matukio kama kijana ukianza kuyaona ukiwa bado mdogo, manake unaanza kuogopa zaidi. Sasa nikafika sasa nikaanza kusema bwana, kuna ajali inatokea, kwa hiyo nakupa makabidhi, yaani nakukabidhi kwamba kuna kitu kinatokea, mimi nakimbia. Kwa nini? Nilikuwa sitaki kufanyaje?
Shuhudia.
Kushuhudia. Manake nilifika kwanza, mwanzo nilikuwa naona kawaida, fresh tu. Nikawa naona kawaida tu. Manake nilianza kujiamini kwamba na mimi kana nitakuwa mganga au nitakuwa mganga. Nikaanza kwenda, baadaye tena nikaanza kuogopa. Kwa sababu sasa vitu vilikuwa vinakuja vya kutisha zaidi. Maana kama nina uwezo wa kuiangalia gari na ikaanguka na nikatamka gari ikaanguka, maana yake sasa ninapoenda itakuwa si salama. Siku moja ile Takwa imetoka, imekuja, nikawaza, nikakuta kichwa kinauma, usingizi. Nikamwambia jamaa, oya, sikia. Leo kuna gari itaanguka hapa. Kuna gari zitagongana. Kwa hiyo mimi naomba niingie kwanza. Nikasema, bwana na mambo yako hayo, mambo gani ya kichawi hayo? Nikamwambia sio ya kichawi, sasa ndugu yangu nitafanyaje? Ndio kama hivyo. Ila mimi nimekupa taarifa, nikaingia ndani. Nakaa dakika 3 tu. Ngoma imelia, nashuhudia hivi. Jamaa ndo alikuja mbio. Kwani mwanangu njoo uone, njoo uone. Nakuja kutoka nje nakutana na watu wamemwagika. Wamevunjika miguu. Kwa hiyo nilikuwa pale sasa ninapoenda kusaidia pale, sasa sio kwamba nashika sehemu ambayo hamna damu. Inatakiwa nishike ile damu. Nikishika ile damu hivi, naifanya hivi kwenye mkono wangu. Mwili wangu si ulikuwa unauma? Mwili unatulia. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuwa mwili unatulia pale, maana yake nilikuwa napata sasa nguvu ya mwili wangu unakaa vizuri na maisha yangu yanazidi kuwa zaidi kwa yale mazingira. Lakini nilipozidi kwenda kwenda, siku nyingine pia nikakuta kuna nimekaa ndani, nikatoka nikawa nafanya kazi zangu, nilikuwa nafanya vibarua tu vya kawaida mashambani. Kuja kutoka hivi na karibia kuvuka barabara, naona mtu anagongwa na gari. Nacheki mbona simuoni? Kitu kaniambia sasa nenda we chap nyumbani. Katoe taarifa kwa mtu. Nikamwambia sikiliza, kuna mtu hapa. Nikamkuta mama mmoja, nikamwambia mama, alikuwa amenipangishia mpaka yule mama mpaka kwa sasa bado yuko mzima. Nikamwambia mama, kuna mtu atagongwa pale. Naye mwanangu, kwani kuna nini? Nikamwambia kuna mtu atagongwa hapo. Mimi nikaingia ndani. Dakika kama 10 tu hazijapita, 5. Mtu kalamba tairi. Alikuwa anaendeshwa baskeli hivi, afu mtu akaja akagonga kwa nyuma.
Pale pale ambapo ule vitu vilikuwa vinakwambia wewe ulikuwa unaviona, ulikuwa unasikia tu sauti?
Pale pale ambapo nimemuonyesha.
Hivyo vitu wewe vilikuwa unaviona ama ulikuwa unasikia tu sauti hapo?
Hapana, nilikuwa si, yani mimi moyoni, kwenye mwili wangu mimi kulikuwa kuna vitu vinanipa mawasiliano. Nikikaa chochote ambacho kinaonekana au kitajitokeza kwa mazingira yangu mimi, kwa ni lazima Itokee.
Mm.
Ni lazima, manake kila ambacho nakiwaza kwenye akili yangu hazikuji na sauti, ila zinakuja kwa njia ya mwili wangu mimi.
Itokee.
Manake mawasiliano yalikuwa yanatengeneza kwa njia ya maumivu. Unaweza kukuta kichwa kinauma, si ndio? Mwili unauma, lakini bado pia naanza kusinzia, yani nasinzia kabisa, nakuta usingizi ni mzito. Inatakiwa nitamke. Kwa hiyo manake kama sijatamka, manake siwezi kufanyaje? Yaani manake vitazidi kunitesa na mimi ndo nayeteseka. Manake mimi nilikuwa naishi kwa lile tatizo ili litokee, inatakiwa nitamke.
Mm. Mm.
Maana kama sijatamka mimi nazidi kuteseka mimi. Manake mimi ndo nilikuwa nazidi kuumwa.
Mm.
Nazidi kuumwa. Kwa hiyo nikateseka naye na nikakaa sana nikiwa naumia, nikajikuta sasa hiyo siku hiyo, manake ile gari yule mtu ambaye aligongwa alikuwa amebebwa kwenye baskeli, yule mama.
Mm.
Nikamwambia mtu atagongwa hapo na huyo mtu atakufa hapo hapo.
Mm.
Yule mama alishangaa. Kwa nini kwani? Nikamwambia ndio hivyo mama. Kidogo kweli yule mtu akaona akagongwa. Nikatoka chapu ndani. Kufika pale ile mama namshika tu hivi kwenye mkono wangu, nikashika sehemu ambayo damu ilikuwa imetoka, nikamshika hivi. Niliposhika hivi nikafanya hivi mkono. Saa hiyo hiyo akakata. Akafariki pale pale.
I say.
Kwa baada ya kufariki pale akaenda hospitalini, maisha ambayo ndio maisha yangu yakaendelea kuwa yale yale. Yale yale. Siku moja pia ikatokea hata yule mama sasa nilikuwa nampa taarifa za majini na za nani za mtu kugongwa. Kuna siku nyingine mvua ilikuwa inanyesha. Nilikuwa na uwezo wa kusababisha radi. Yaani kama nikikwambia kuna radi, kuna radi mahali hapo inakuja kutua, inatakiwa uondoke. Maana kama hujaelewa ulikuwa upitishi dakika moja. Sasa yule mama siku hiyo ilitokea kwamba nikawa nimekaa, mvua ilikuwa inanyesha. Nikamwambia mama, kuna radi, kimbia hapo, toka.